Wazee wa ukoo wa Jibrail ambao ni miongoni mwa koo zilizoko katika jamii ya Degodia huko kaunti ya Mandera wamemtawaza mbunge wa Mandera Kaskazini Meja mstaafu Abdulahi Bashir kugombea kiti cha ubunge katika eneo hilo kwa muhula wa pili. Kiongozi wa jamii hiyo Balozi Bishar Mohamed amedokeza kuwa wazee hao walifanya mikutano kadhaa na kuambulia jina la Meja Bashir baada ya kuzingatia utendakazi wake katika sehemu hiyo.
Katika hafla iliyosheheni mbwembwe za aina yake huko Rhamu, kaunti ya Mandera, wazee wa jamii ya Jibrail katika kaunti hiyo ya kaskazini mashariki mwa Kenya walitamatisha zoezi la kuwapiga msasa wagombea kiti cha ubunge katika eneo bunge la Mandera Kaskazini. Hafla hii ya msasa ikitoa kauli kuwa Meja mstaafu Bashir Abdullahi awanie kiti hicho. Kiongozi wa jamii katika kaunti hiyo Balozi Bishar Abdirahman akitangaza kauli ya wazee hao.
I've been involved in these discussions and I witnessed that we went to Rhamu and the entire elders of the Jibrail community have endorsed Mr. Bashir to be the next member of parliament for 2022. This is of course a process. We follow a very disciplined process whereby the Council of Elders of the Jibrail community will first take the first decision, after which they escalate the issue to the Council, the National Council of Elders of the Degodia community, who are based here in Mandera.
Mbali na wapinzani wake katika baraza hilo la wazee, jumla ya wazee 16 kati ya 18 katika baraza la wazee wa Jibrail waliafikiana kumtawaza Meja mstaafu Bashir.
We have been to the ground and we have seen the mood, the views of the members of Mandera North constituency, and the entire region here have confirmed.
Huku jina lake likiafikiwa, sasa baraza la wazee wa Degodia linafaa kuamua baina ya Bashir na mpinzani wake wa karibu Mohamed Badad ni nani atakayegombea ubunge wa eneo hilo akiungwa mkono na jamii nzima. Mbunge huyo alishukuru wazee hao na kuahidi kuendeleza miradi yake iwapo atakabidhiwa tena bendera.
What we have done will actually be doubled or tripled when I come in, inshallah, in 2022. My track record is very clear. It's there for everybody to see, and that's why my community have all the confidence in my leadership.
Afisa huyu wa KDF wa zamani akizidi kupiga ngoma ya umoja wa jamii zinazoishi katika eneo bunge lake ambazo wakati mwingine huzozana kwa sababu ya rasilimali.
I've respected each and every community that live in Mandera North, and whatever we do, we have done it with equity, we have done it with a lot of respect, and that will continue.
Sasa macho yote yanaelekezewa wazee wa jamii ya Degodia kuona iwapo watamuidhinisha kama walivyofanya wenzao wa Murule na Gare katika kaunti hiyo ambayo demokrasia ya mazungumzo huhusika pakubwa kutambua ni nani atakayekuwa kiongozi. Hassan Mugambi, Runinga ya Citizen.